Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Imani Hai Online TV popote pale ulipo. Kipindi tunachokifuatilia sasa ni tafakari na nyimbo za Dominika. Na ikiwa tunaenda kutafakari nyimbo za Dominika ya 22 mwaka B wa Kanisa. Na wimbo unaotufungulia maadhimisho yetu ama wimbo wa mwanzo au kwa kitaalamu unaweza ukaita antifona ya kuingilia ama kuingia. Wimbo huu tunaukuta kutoka katika Zaburi ya 86 na hapo tutaimba aya ya 3 na ya 5. Zaburi hii inakwenda kwa maneno yafuatayo: E Bwana unifadhili, kwa maana nakulilia wewe mchana kutwa. Kwa maana wewe Bwana u mwema na umekuwa tayari kusamehe na mwingi wa fadhili kwa watu wote wakuitao. Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kutizama wimbo mzuri kama ifuatavyo.
E Bwana unifadhili, kwa maana nakulilia wewe mchana kutwa. Kwa maana wewe Bwana umwema, umekuwa tayari kusamehe. Kwa maana wewe Bwana umwema, umekuwa tayari kusamehe. Wewe Bwana ni mwingi wa fadhili,
Kwa watu wote wakuitao.
E Bwana, uyasikilize maombi yangu. E Bwana unifadhili, kwa maana nakulilia wewe mchana kutwa. Kwa maana wewe Bwana umwema, umekuwa tayari kusamehe. Kwa maana wewe Bwana umwema, umekuwa tayari kusamehe.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Imani Hai Online TV, nyimbo ambayo tumeisikia hivi punde inatoka katika Zaburi ya 86 na tumeimba kutoka aya ya 3 na hiyo aya ya 5. Hii Zaburi inafahamika kama sala ya Mfalme Daudi. Na katika maneno hayo machache tuliyoyasikia kutoka katika wimbo huo, Mfalme Daudi anamwita Mungu kwa moyo na kwa bidii, na anamlinganisha Mungu kuwa ni mfadhili mwema, mwenye hisani na mwenye huruma. Analia usiku na mchana akiomba msamaha wa dhambi zake. Bila shaka neno mfadhili tumekwisha kulisikia mara nyingi. Mfadhili ni mtu ambaye anatoa msaada pale unapohitajika. Labda kwa mfano una njaa kali na una uwezo wa kupata chakula, mfadhili anakupatia chakula na kinywaji. Unapigwa na baridi kali kwa sababu ya kukosa nguo, mfadhili anakupa nguo.
Limetokea balaa kama la mafuriko, nyumba zimezolewa, vitu vimepotea, miundombinu imeharibika, wafadhili wanajitokeza kuwanusuru watu. Umeugua, umekosa pesa ya kulipia gharama ya matibabu au kwenda nje kwa matibabu makubwa zaidi, wafadhili wanajitolea kukusafirisha kwenda huko kupata matibabu na uangalizi mkubwa kitabibu zaidi. Lakini pia unapokwama kwenye masomo, unakuta wafadhili wanalipia ada na mambo yote yanayoendana na elimu ili usikwame katika shughuli yako. Kwa hiyo wafadhili daima wanaokoa na kuondoa mikwamo mbalimbali ambayo ingeweza kuletwa na ile hali ya kukosa kile kitu kinachohitajika kwa ufanisi na ubora wa vitu maendeleo au mambo ya msingi yanayotakiwa. Kwa hiyo Daudi anamuita Mungu, unifadhili, wewe ndio mfadhili wangu, uniokoe, unisaidie, uniutoe katika mahangaiko yangu, unisamee makosa yangu, kwa maana nakulilia wewe mchana kutwa. Unajiuliza Daudi kwa nini analia? Kwa nini anamwambia Mungu wewe mwingi wa msamaha? Kwa sababu Daudi hakusahau binadamu wake. Japo yeye ni mfalme, alijua yeye bado ni mwanadamu, na kwa sababu ya nyufa za ulegevu wa kibinadamu na utashi dhaifu, Daudi alitenda dhambi na makosa mengi. Moja kati ya kosa ambalo linakumbukwa ni lile ambalo litembea na mke wa Uria, akampa ujauzito na akataka kuficha dhambi yake isifahamike. Na kama tunavyojua hakuna kitu kinachofichika mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anamtuma yule nabii Nathan kwenda kuzungumza naye Daudi na kumwelezea makosa yake, na Daudi anatambua kosa lake, anajuta. Ndugu zangu, sisi nasi hatutofautiana na Mfalme Daudi. Sisi ni wanadamu, ni watu kweli kwa watu kweli, sio mtu chuma, sio mtu nyama, sio. Sisi wote ni wanadamu, tuna tu wadhaifu, tuna wivu, tuna chuki, tuna hasira, tuna vinyongo, tuna visasi, tuna magomvi, tuna mambo mengi ya mtindo huo. Na kwa sababu hiyo tumetenda dhambi. Tunatenda dhambi, tunamkosea Mungu, tunawakosea binadamu wenzetu. Sasa kukaa na dhambi moyoni si jambo jema, ni lazima kutubu kwa kujuta na kwa kusikitika. Mfalme Daudi anatubu, analia. Machozi ni hisia ya ndani ambayo katika ile kawaida maneno hayatoshi kuelezea labda maumivu ya ndani, majuto na masikitiko kwa makosa ambayo tumefanya. Wewe mtazamaji wangu unanitazama, una muda gani hujaungama dhambi zako? Miaka mingapi tangu ulipopata kipaimara, au tangu ulipofunga ndoa, au tangu uliposimamia ndoa ndio uliungama? Kuna watu wana miaka 10 hajaungama, wengine miaka 20, wengine miaka 30, wengine hata ile kanuni ya kuungama hawaikumbuki tena, wameisahau. Kwa nini? Kwa sababu hatuungami. Kwa nini? Kwa sababu tunajiona sisi ni wakamilifu, tunajiona sisi ni watakatifu. Katika hali ya kawaida, vyombo tunavyovitumia vikichafuka tunavisafisha ili tuweze kuvitumia vizuri. Hakuna mtu ambaye anapenda kula chakula kwenye chombo kichafu. Nguo tunazovaa zikichafuka kwa sababu ya jasho, uchafu, rangi na matakataka yote, tunazifua na kuzisafisha na kupiga pasi ili ziwe nzuri. Nyumba tunazoishi tunazifagia, tunafuta vyoo, tunaondoa matandabui, tunasafisha viti vya kukalia, viti, vitanda, nini, tunapiga deki ili ndani kuwe kuzuri. Hakuna mtu ambaye anapenda kukaa mahali pachafu penye vumbi panaponuka. Magari yetu tunayotumia yawe haya ya abiria, ya public, au hata ya magari yetu ya kawaida ya private, tunayasafisha. Na ndio maana usiposafisha gari lako ukaliacha lina vumbi, utakuta watu nyuma ya kioo wameandika pale, hata mbele ya kioo, niogesheni, safisheni, acha uvivu, acha uchafu. Wanakumbusha umuhimu wa kujisafisha, umuhimu wa kusafisha chombo unachokitumia. Hali kadhalika roho zetu zinahitaji usafi, zinahitaji kuoshwa, kutakaswa, kusafishwa, kuondolewa uchafu. Na uchafu pekee ni dhambi, dhambi tunazozitenda: uasherati, wizi, unyang'anyi, uongo, utapeli, vijembe na mambo mengine kama hayo.
Tujenge utamaduni na mazoea ya kutubu dhambi zetu kila tunapokosea. Mwezi usiishe bila kuungama, mwaka usiishe bila kuungama. Hata sheria ya kanisa inafundisha ungama dhambi zako walau mara moja kila mwaka. Usijivunie na usifurahie kukaa kwenye dhambi kwa sababu hujui kesho yako. Neno la Mungu nasema ajizaniaye amesimama na angalie asianguke. Kuna parokia zina utaratibu mzuri wa watu kuungama kila Jumamosi au kila baada ya misa hizi za katikati ya wiki, padri anakuwepo anaungamisha. Na kuna maparokia yenyewe kuna kila siku sakramenti ya maungamo inakuwepo muda mrefu tu, mapadri wanakuwepo, labda wanapeana zamu au kwenye vile vituo vya sala unapokwenda kwenye hija. Basi tujitahidi kujisafisha, kusafisha mioyo yetu, hata siku tumeitwa ghafla kwa Mungu tuitike tukiwa tuko safi mwilini na rohoni.